TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo.
Okay, mtazamaji wa Swahili Gospel TV, leo tuko zetu Mlimani City hapa kwa ajili ya Twenzetu kwa Yesu, na niko na mrembo kabisa hapa amefika katika eventi kubwa kabisa Twenzetu kwa Yesu. Natamani nifahamu yani mawili matatu tu ili awai aweze kuendelea na mambo mengine. Mrembo, habari yako?
Nzuri.
Kwanza kabisa unaitwa nani?
Mimi naitwa Lilian Amon.
Lilian?
Amon.
Lilian Amon, okay. Lilian Amon, unajisikiaje kuwepo leo hapa? Kwa sababu tumekuona umefika, una furaha, una enjoy. Kwanza kabisa unajisikiaje kuwepo hapa?
Kiukweli najisikia vizuri sana kuwepo mahali hapa. Ehe, kwa sababu najua mahali hapa ni mahali sahihi kwa mimi kuwepo muda huu. Kwa hiyo najisikia furaha na amani sana.
Okay, ni mwimbaji gani ambaye leo unatamani sana uweze kumuona?
Mimi nawapenda waimbaji wote, lakini pia natamani kumuona Messi sana.
Messi. Vizuri sana. Labda kwa upande wako unawaambia nini watu ambao labda kwa siku ya leo hawajapata nafasi ya kuwepo, lakini kama tunavyojua tukiingia humu ndani leo lazima tupate nafasi pia ya kusikia mambo ya Mungu, kumtukuza Mungu. Labda kwa upande wako watu ambao leo hii inawezekana wako katika sehemu zingine huko za starehe na nini, una kipi cha kuwapa, ujumbe gani?
Mimi nawaambia matamasha kama haya ni mazuri. Kwa hiyo wanaposikia matamasha kama haya kwa kipindi kingine wakipata nafasi wajumuike, kwa sababu kuna raha sana kuja kwenye matamasha kama haya. Watu tunamuona Mungu, watu tunabarikiwa, mambo ni mengi kwa kweli. Kwa hiyo wakiwa wanapata nafasi wao wanakuja kwenye matamasha kama haya, ni mazuri sana.
Sana. Mimi na kuomba tu nikuachie uweze kuendelea na mambo mengine, na asante sana kwa muda wako.
Asante.
Okay, shukrani sana. Okay, mtazamaji, huyo ni mtumishi wa Mungu, ni mrembo kabisa ambaye tuko naye hapa leo Mlimani City, lakini bado tunaendelea kukupa updates mbalimbali kuhusiana na siku ya leo hapa Mlimani City.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo.